Bwana Misa mwenyewe wewe. Hivi wewe mwenyewe mimi kushangaa kufika hapa leo wewe. Wewe pande zako zenyewe kweli ni hizi au mwenyewe sunshine huko mwenyewe Kigamboni huko kufanya kuja kustareheka huko yenyewe kuwaje lenyewe je?
Labda niseme swala moja kwamba kila sehemu ni sehemu tu, na haimaanishi kwamba ni sehemu gani wala sehemu gani, mazingira yote yako sawa.
Mr. Sweety bwana wewe kunichanganya mimi. Nakuambia hivi, hapa mwenyewe maeneo ni machafu kweli kweli yenyewe haya. Wewe unapenda uchafu, ende zako tulikuwa tukuoni huku.
Lakini haya yakiboreshwa hayawezi kufanyika hivyo. Wakiboresha mazingira mazuri yakawa hivyo, hakuna mbaya. Mbona kuna mbaya?
Baya mwenye wewe kusema kwamba wewe kweli kulizika tu mwenyewe kuja hapa au ndo kuile kushuka chini huna chochote kwenda kule maeneo yenyewe ya kujidai yenyewe yale.
Maeneo yote mimi ya kwangu, maeneo yote ya kwangu, kwa sababu nataka nizungumze kwamba katika swala hili kwamba kila Mtanzania na sehemu yake kwake yote anataka yeye. Nikitaka kutembelea huku natembelea, nikitaka kutembelea huku natembelea, hakuna shida, hakuna shida.
Na umekuwa mnywanyo kweli siku mbili tatu kukuona kwa ile nyimbo lile kusema sina, sijui sina lenyewe lile.
Hayo mengine sasa, hayo mengine
Wewe mtundu wewe, mbona uko peku sasa kutembea kwenyewe ndalo umeacha wapi?
kama hapa mazingira hapa ni bichi. Sasa kama unaniambia bichi nivae viatu, sasa sawa sawa na mtu ukamwambia avae suti sehemu ya bichi, eh?
Kuwa na maneno wewe. Kuwa na maneno kweli kweli wewe.
Kwa hiyo haya mazingira yote tu sana sana labda serikali waweze kuboresha, na nafikiri hilo ni la umuhimu sana, la umuhimu sana.
Wewe bwana Bonde.
Ah, okay.
Nataka kukwambia hivi, utuwache sisi wenyewe, nataka niingie na Mr.
Ndio.
Sweety kuogelea.
Sawa bwana, sawa sawa. Asante sana, nimepata hapo kazungumza maneno ya busara kabisa kwamba sehemu yoyote ile ya kujichanganya, lakini wewe ni mkorofi sana. Okay, basi cut.